Na kuandika katika enzi za kidijitali. Ndugu mgeni rasmi, katika kuienzi siku hii ndipo tukaona tuadhimishe kwa kufungua chumba cha maktaba kwa kusaidiana na wahisani wetu wapendwa ambao ni Book Aid International, ambao wamewezesha ukarabati wa chumba hichi cha maktaba ya skuli ya Wesha. Tunawashukuru sana kwa mchango wao mkubwa unaogusa maisha ya vizazi vyetu vya sasa na baadaye. Ndugu mgeni rasmi, uwepo wako hapa ni faraja kwetu na ni uthibitisho kwamba elimu ni suala la pamoja. Ndugu mgeni rasmi, maktaba hii si tu kwamba ni jengo lenye vitabu au jengo la kuhifadhia vitabu, bali ni mlango wa maarifa na chombo cha kuwakomboa watoto wetu kutoka katika ujinga, umaskini na utegemezi. Ndugu mgeni rasmi, hapa ndipo tutakapokuza kizazi kinachopenda kujisomea, kufikiri kwa kina na kuchangia katika jamii kwa maarifa. Kwa haya machache, napenda kukuambia rasmi, ndugu mgeni rasmi, maktaba ya skuli ya msingi ya Wesha iko wazi kuonesha maendeleo yake.
Kushirikiana nanyi kwenye jambo hili. Ni jambo jema linaloakisi uwezo wa watoto, lakini maisha yao pia katika mwendelezo wa kusoma wawapo darasani, hasa kupitia KK3, na kwa kuliweza jambo hili la kuanzisha ama kuifungua maktaba yetu hii ambayo itawasaidia watoto wetu kuweza kuongeza ujuzi wao na kuweza kukuza vipawa vyao na kuweza kusoma vizuri, lakini kuandika na kuhesabu pia. Kusoma na kuandika duniani oye! Kwa hiyo kama nyimbo hii inaimbwa kwa ulimwengu mzima, ni jambo jema sana ambalo linamtaka mtoto popote alipo awe anajikita kunako kuweza kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo mpo watoto hapa, mnachotakiwa kukisimamia kwa sasa ni suala la kujifunza zaidi, na maktaba ipo tayari, mnatakiwa muitumie kwa kwenda kujisomea ndani, lakini kuwazima vitabu na kurejesha kwa wakati na kuvitunza vizuri. Bila ya kufanya hivyo, maktaba haitakuwa inazungumza. Ili maktaba izungumze, walimu washiriki kikamilifu kuhakikisha watoto wanakuwa huru kuingia kunako maktaba kuitumia, lakini wakati huo huo wawe wamewafahamisha utaratibu mzima wa uingiaji na utaratibu wa kuazima vitabu. Kwa hiyo ni muhimu wazazi wakadumisha majumbani utamaduni wa kujisomea, ikiwezekana magazeti, hata kama vipande vya magazeti, lakini hata daftari la mtoto wako anaporudi skuli. Na kwa sasa fursa iko wazi hapa, maktaba ipo, waje waazime vitabu, warudishe nyumbani, wakae na watoto wao na hatimaye wavirejeshe skuli. Ni kutembelea hii maktaba, isiwe tu ipo skuli mzazi akawa hapiti. Hapana, mpite muione ili muweze kuchukua hivyo vitabu na kuwasaidia watoto. Kuwa mfano wa kuigwa kwa kusoma hadharani na nyumbani pia. Tukiwa tunajikita kunako uazimaji wa vitabu, basi tutaweza kusoma vizuri sana. Na wito kwa watoto, nilitangulia kusema niwahimize tu kutumia maktaba. Watoto wangu wazuri, tumieni maktaba sana, azimeni vitabu, jisomeeni, mtaona picha mbalimbali, mtaweza kuzitafsiri, mtakuta maneno, mtayajua magumu, mtawauliza walimu, na yale mepesi wenyewe mtajifunza. Kauli mbiu yetu tulishaambiwa ya shughuli yetu ya leo ni kukuza uwezo wa kusoma na kuandika kwa njia za kidigitali. Basi niwaombe tu tuendelezeni huo utamaduni na tuhakikishe walimu tunawasimamia watoto. Tusije tukatembea hapa siku moja tukakuta vitabu vimejaa vumbi, benches hazipo, meza itakuwa haiko sawa. Niwapongeze wenzetu wa Bodi ya Huduma za Maktaba kwa jambo kubwa ambalo wametufanyia hapa. Sasa niwaombe wakutubi wasiache kuipitia, waipitie na waisimamie, watoe mafunzo ya papo kwa papo ili walimu sasa tuwajenge kuweza kuitumia maktaba hii. Nitamke rasmi kwamba maktaba yetu ya skuli ya Wesha tumeizindua rasmi.
Sana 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 kabisa.
Kwa kweli ile pale sisi tunaiona kama ni hazina kubwa kabisa. Kwa maisha yetu hii tunaona sisi tumefarajika vya kutosha kabisa. Kwa hivyo tunaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kutujalia kukaa maktaba hizo zikaweza kuwa neno lile pale.